Natumai una afya njema kabisa ndugu mtazamaji wa Erastobe Food Product TV. Leo tunataka tuangalie ugali wa sembe na wali mweupe, Polish rice. Kwa nini tunakataza sembe? Kwa nini tunakataza vitu ambavyo vimekobolewa? Ukoboaji wa vyakula ni hatari sana kwa afya ya binadamu kwa sababu inamnyima haki yake, inamnyima vitu vingi sana ambavyo Mungu aliviweka kwenye mbegu mbegu. Katika hindi mfano ambao mara nyingi tunatumia kama ugali, punja moja ya hindi ukiangalia hindi vizuri, hindi ina vitu vitatu. Kwanza kabisa kwenye hindi kwa juu kabisa, ganda la kwanza iko kama plastiki. Ili uweze kunielewa vizuri, unapotafuna hindi lililochomwa, mara nyingi kuna vitu vinanasa. Vinanasa vinakuwa ni kero fulani hivi. Sasa ile tunaita bran kiutaalamu. Yaani ile ndio fibers original, ni sehemu ngumu sana, yani hakiwezi kumeng'enywa, ni roughage, haiwezi kumeng'enywa na tumbo lako. Kwa hivyo ile inapoingia tumboni, mara nyingi unaposaga mahindi kwa pamoja, basi inakuwa inakatwa katwa kwenye sehemu ndogo ndogo, particles ndogo ndogo. Ukiangalia unga wa dona unakuta ina alama alama. Sasa vile ni bran au ni pericarp, ni ganda la juu ambalo imevunjwa vunjwa. Kwa hivyo inakuwa kwenye mfumo wa unga, lakini still ikiingia tumboni kitatoka jinsi kilivyo, kwa sababu tumbo hakiwezi kukimeng'enya, bali inaenda kuabsorb, kutoa uchafu. Lakini pia ni cholesterol trap, inanasa lehemu, mafuta machafu inatoa nje. Kwa hivyo unaenda kupata choo. Ndio maana ukila dona unapata choo, au kila kitu ambacho hakijakobolewa kama ngano wa Ezekieli ambayo inatengenezwa na Dr. Tenga unapata choo, kwa sababu hajaondoa pericarp, hajaondoa bran. Na pia inazuia sukari, inazuia ufyonzaji wa sukari katika mwili wako kwenda taratibu. Lakini sehemu ya pili katika hindi au katika mbegu inajulikana kama endosperm. Endosperm ni wanga, ni sehemu kubwa sana katika mbegu, inachukua nafasi kubwa. Ndio unga ule mweupe pale tunapokoboa mahindi ndio tunabaki nayo. Umeona hicho kitu? Sasa ikibaki yenyewe haiwezi ikafunction, haiwezi ikafanya kazi vizuri, inakuwa inalalamika kwa sababu inahitaji bran, inahitaji na gene. Na kwenye endosperm tunapata starch, ni sukari. Na ndio maana ukila kilichokobolewa kama wali mweupe, sembe, ni rahisi kutengeneza uzito mkubwa kwa sababu inabadilika katika mwili wako, hasa kwenye ini inakuwa mafuta na sukari. Na mara nyingi haina kambalishe, ikifika tumboni kinaganda. Ndio maana ukila kilichokobolewa huwezi ukapata choo, mwisho wa siku utapata bawasiri au hemorrhoids. Na sehemu ya tatu katika mbegu inajulikana kama jim au kile kiini kinachoota, au kwa lugha nyingine inajulikana kama embryo. Katika eneo lile pale kuna virutubisho lukuki. Ndio maana tunapiga kelele usikoboe chakula. Lakini wengine wanakoboa ni kwa sababu tangia enzi na enzi katika ukoo wao walikuwa wanakoboa vyakula bila hatua hukumu, lakini tutawashauri namna gani uweze kufanya. Kwa hivyo kwenye kiini kile cha njano, mara nyingi panya au wadudu wanakipenda sana. Pale kuna vitu kibao. Kuna vitamini B ya kwanza tunaita thiamine, kuna vitamini B ya pili riboflavin, kuna vitamini B ya sita pyridoxine, kuna vitamini E tocopherols, na kuna vitamini zingine kibao, vitamini B complex zikiwa nyingi. Sasa hizo zinasaidia macho kuweza kuona vizuri, ngozi kunawiri, zinasaidia wewe uwe strong, zinasaidia mambo ya mwanaume, mambo yetu yale kukaa vizuri. Vitamini E inaimarisha kinga sana vitamini E. Unaona ni chakula cha cell. Kwa hivyo yani pale kuna vitu lukuki. Hali kadhalika hata ngano pamoja na mchele ina vitu hivyo vitatu. Huu mchele tunaonunua huu mweupe ni makapi, kimaana pale ni full starch, ni wanga peke yake, na ndio maana wenye uzito mkubwa wanakatazwa wasitumie sana mchele au wenye kisukari au pressure, kwa sababu ni sukari. Kwa hivyo kila utazidisha sukari. Kwa hivyo mchele mweupe inakuwa ni hatari kuliko hata nyama. Umeona hicho kitu? Wali utaweza kula mweupe, lakini angalia muda mzuri wa kula wali, kama mchana sio usiku, lakini kula kidogo, kula mara moja mara moja wali. Usipende sana wali, hapana. Au usipende sana sembe, hapana. Tunapokoboa tunapoteza vitu viwili, tunapoteza bran, tunapoteza na jim, kile kiini, tunabaki na endosperm au sukari au wanga, na mwisho wa siku tunapata magonjwa yaliyo mengi. Ukoboaji wa vyakula sio nzuri kwa afya yako. Badala yake tunakushauri ugali wako uchukue mahindi meupe au mahindi ya njano makubwa, Uchanganye na mbegu za maboga, ukasaga ukapata unga wako. Tahadhari, usichukue mahindi ukachukua na ngano ukachukua na miogo kama wengi wanavyofanya, ukatengeneza ugali wako. Hii ni hatari, kwa sababu hapo tunaita ni double starch, double carbohydrate. Yaani umechukua wanga tu, vyote ni wanga. Na kwa wale ambao sasa hawawezi kula dona kabisa wala huo mchanganyiko wa ugali, kinachotakiwa wafanye ni kwamba chukua wanga wako, chukua soya, unaweza ukazikaanga vizuri, yaani zikaange kana kwamba ukiziona unaona kama ni mbichi, lakini ukitafuna ise ni tamu na harufu ya ubichi haupo. Unasaga, ukishasaga sasa unachekecha vizuri kabisa, chekecha mara tatu, mara nne hadi mara tano. Baadaye changanya kwenye unga wako, hata kama angalau ibadilike kwa mbali. Njia namba moja. Njia namba mbili, chukua mbegu za maboga nyeusi na nyeupe, zikaange, saga, chekecha mara tatu. Baada ya hapo, chukua huo unga, changanya na unga wa sembe kwa mbali, tumia ugali wako. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kufanya jambo la kiungwana, yani subscribe, share na comment, ili watu wengine nao waweze kupata elimu. Share kadri uwezavyo, iwafikie watu wengi hizi elimu.